Ni Front Page Recap. Gazeti wa Machinga sauti ya wanyonge limeandika waziri wa fedha atua Marekani kuhudhuria mikutano ya Benki ya Dunia IMF, aongoza ujumbe wa Tanzania mkutano wa magavana. Mikutano hiyo inawaleta pamoja viongozi wa kifedha duniani kujadili masuala ya uchumi wa kimataifa, sera za fedha na maendeleo. Soma ukurasa wa 3. Iran Marekani ngoma nzito, mazungumzo ya gonga mwamba, na nauka milioni 50 kutolewa kwa kijana mwenye mawazo bunifu. Na upande wa juu wa Machinga limeandika Tanzania yaongeza kasi mageuzi makazi holela, na Papa Leo wa 14 atoa wito wa amani vita ya Marekani na Iran. Zaidi ni katika ukurasa wa pili. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, limeandika serikali yazidi kutekeleza mikakati kukuza uchumi, ni ya wananchi kuwezeshwa upatikanaji mitaji kupitia mikopo yenye masharti nafuu ili kuongeza uwezo wa kukopesheka kwa wafanyabiashara wadogo na wakati, sambamba na kukuza miradi ya uchumi. Kuna habari picha ikimwonyesha mwandishi nguli wa vitabu na mshairi Abdulatif Abdallah kushoto akisalimiana na mwenyekiti wa kamati ya tuzo Profesa Penina Mlama baada ya kuwasili nchini kwa ajili ya kuwa mgeni rasmi katika hafla ya tuzo ya Mwalimu Nyerere ya uandishi bunifu itakayofanyika leo April 13. Dirisha la kubadili tahasusi lafunguliwa wahitimu 2025 ni katika ukurasa wa 4. TESP yaimarisha elimu jumuishi nchini, wabunge kujengewa uwezo haki ya madini, haki ya ardhi. Na upande wa juu Majira limeandika Tanzania ya ng'ara tuzo za utalii duniani, vijana watakiwa kuwasilisha mawazo bunifu, na Marekani Iran zashindwa kufikia makubaliano. Habari katika ukurasa wa 19. Lakini upande wa juu umeme uliosababisha kifo cha mtoto na fundisho kwetu ni katika ukurasa wa 10. Mhanza Enterprises ni mahakama ya viatu ambapo kuna viatu vya kila aina dukani kwao, ukihitaji vya kike, vya kiume, vya kitoto na vya watu wazima. Pia kuna viatu vya shule, kubazi, mokasin, gambut, lakini pia viatu vya mpira. Wanauza kwa bei ya jumla na rejareja, na mawasiliano yao ni 0685 15 83 86. Sanjari pia na Letajir Simba Kigorofani, huu ni muuzaji wa vifaa tofauti vya simu pamoja na simu zenyewe. Ukitaka simu za kutouch matambo ama swadu, lakini pia betri za sola, TV za sola, radio za sola, foni, miamvuli, Tajir Simba Kigorofani anakukaribisha sana. Gazeti Mwananchi Tanzania, kubwa ni kupaa bei ya mafuta, bidhaa, kilio kwa wafanyakazi, vyama sasa vyaipigia magoti serikali, waajiri kupunguza mzigo wa gharama, wachumi wataja mbinu za kuwalinda, kodi ya mishahara yatajwa. Habari nyingine ni masharti Marekani Iran yavunja kikao, Mtanzania apenya orodha ya watendaji 100 bora Afrika, ripoti ya CAG madaktari wa mazoezi Moi hawatoshelezi. Upande wa juu limeandika maelekezo ya Mwigulu kwa mkandarasi katika ukurasa wa pili, na shilingi bilioni 230 za NMB za chochea uwekezaji nchini. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, bei ya mafuta bado timbwili, serikali yashikilia msimamo wake ikisisitiza haitokurupuka, huku Chadema ikitaka hatua za dharura. Habari zaidi ni katika ukurasa wa pili. Kuna nukuu, niwahakikishie Watanzania kuwa tunafanya tathmini ya kina ili kuona hatua sahihi za kuchukua. Hatutaki kukurupuka kwa sababu kufanya hivyo kunaweza kusababisha taharuki na migogoro isiyo na lazima. Dr. Mwigulu Nchemba. Safari ya wanaanga Marekani mwezini ya gharimu trilioni 10, habari ukurasa wa 19. CAG abaini shida wageni kulipwa ujira mnono kuliko wazawa migodini, watoto wa mitaani janga linalokuja kimya kimya. Na upande wa juu gazeti Nipashe limeandika kina mama wafichua uhalisia wa huduma za uzazi katika vituo, na ripoti sumu katika mboga ya kiibua kiwanda cha bidhaa kibaiolojia cha TBPL. Mbilinyi Liquor Store ni wauzaji wa vinywaji vinavyokupa furaha. Wana vinywaji vya kila aina dukani kwao, wanauza kwa bei rafiki sana na ni kwa jumla na rejareja. Nambari zao za simu ni 0768 39 39 81 na wanapatikana katika maduka yao ambayo yapo Ikwiriri Terminal. Pia Maduka yao mengine yapo Kaunda, ambapo kuna ukumbi wa Igo mjini, ukumbi ambao unakuofa wewe kama unahitaji kufanya birthday party, sherehe ya harusi, pia mapambano ya ngumi na sherehe nyinginezo. Ukihitaji vinywaji pale vinapatikana, kama vile uko zako Igo Raha Bar mtaa mrefu, ambapo pia kuna wahudumu bora kabisa wa huduma za baa, na ukihitaji msosi unaweza kujipatia msosi wako kutokea Mbilinyi Hotel. Gazeti Habari Leo kubwa ni Mwigulu, Tanzania tutavuka salama, asema serikali ipo makini suala la mafuta, ahadharisha wanaotumia fursa kupiga, ahimiza Watanzania walinde rasilimali za nchi. Habari nyingine ni Sokoine akumbukwa kwa kutetea wanyonge. NMB yawekeza bilioni 230 teknolojia ya kisasa miaka 5. Dharau matunzo vyatajwa migogoro ya wanandoa, ukurasa wa tatu. Mtemi Itale azikwa, Samia amsifu kuimarisha amani. Na upande wa juu Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika kurejesha kuaminiana baada ya uchaguzi mkuu 2025, njia ya kuimarisha uhusiano wa serikali na wananchi, ni katika ukurasa wa nne. Wahitimu kidato cha nne wapewa mwezi kubadili tahasusi. Muliro aonya bodaboda kubeba majeneza Kabati, habari ukurasa wa nne. Gazeti Uhuru ukweli daima, kubwa ni Mwigulu ashusha presha sakata kupaa bei mafuta, awatoa hofu wananchi, aeleza uzoefu wa serikali kukabiliana na changamoto mbalimbali, akumbusha janga la COVID-19, akutana na wadau wa usafirishaji, awataka Watanzania kuondokana na taharuki wala kuwepo ugomvi kati ya abiria wanaotumia vyombo vya usafirishaji na watoa huduma. Wasomi wadokeza fursa nyingine ajira kwa vijana. Upande wa chini gazeti la Uhuru limeandika wachumi wataka Rais Samia aungwe mkono na Nanauka awapa hamasa vijana. Upande wa juu gazeti Uhuru limeandika Abdullah ataja silaha tatu muhimu CCM na IGP mstaafu Mangu awaasa wa Tanzania kuepuka vishawishi vya kuvunja amani. Dimaige Outfit and Style ni wauzaji wa kodi za mavazi, wana mavazi ya aina tofauti dukani kwao. Ukihitaji shati, fulana, kofia, suruali, pensi, traki, jinzi zote zinapatikana. Pia wana perfume, wana viatu, miwani, bracelet pamoja na cheni. Bei ni nafuu sana. Nambari zao za simu 0695 61 47 53. Gazeti Zanzibar Leo, ukweli na uwazi, SMZ yaidhinisha ajira 579 ndani ya miezi 6. Habari zaidi ni katika ukurasa wa pili. Serikali kuwawekea mazingira wezeshi wakulima wa mwani ni nyingine unaweza kuipata humu. Upande wa juu Zanzibar Leo limeandika teknolojia ongeza ubunifu wa wanafunzi, Mwalimu Nyerere, Profesa Mapesa. Lakini tutaendelea kuimarisha teknolojia ubunifu kwa vijana, Soraga. Kamati baraza la wawakilishi yaitaka ZAECA imurike miradi ya maendeleo. Yas Tanzania wanakukumbusha kuto kusahau kulinda pini yako, kwani pini yako ndiyo ulinzi wako. Usimpe mtu namba yako ya siri wala OTP hata kama akikushika bega. Lakini pia Yas Tanzania wanakukumbusha usisahau kudownload na kutumia Mixx Super App ambayo inakuwezesha pia kufanya miamala ya Mixx by Yas kwa wepesi zaidi. Chotara General Trading ni wauzaji wa vifaa vya umeme na wanavyo vifaa vya aina tofauti dukani kwao. Ukihitaji friji, TV, pasi, feni, blender, rice cooker na vifaa vya aina kama hiyo vinapatikana. Lakini pia ukihitaji mashine za umwagiliaji wanazo, mfano wa Mariama na Mr UK. Bei zao ni nafuu na namba zao za simu 0679 73 44 49. Mwana Spoti kubwa ni hapa pagumu. Azam yalia na pointi 20 ikiweka rekodi mpya ligi kuu. April 15 ni Fountain Gate dhidi ya Simba katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid, lakini April 16 ni Yanga dhidi ya Mbeya City KMC Complex, na April 15 ni Azam FC dhidi ya JKT Tanzania Azam Complex. Na EPL leo Jumatatu ni Manchester United dhidi ya Leeds United, mechi itapigwa saa 4 kamili usiku Old Trafford. Na kichwa cha habari kingine katika gazeti hili ni Simba Singida zaifuata Yanga, he Arsenal yalia na uwanja na Yanga SC yawaachia Asfar Kismati. Ni Front Page Recap, mimi naitwa Kuddoz.